Ewane, kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kesho, kocha mkuu wa Young Africans Sports Club Pedro Gonçalves ametoa shukrani zake za dhati kwa mashabiki na watu waliowapokea timu tangu walipowasili katika mji wa mchezo. Kwanza kabisa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote waliotupokea tangu tulipowasili. Mapokezi tuliyopata yalikuwa mazuri sana na ametugusa kila mmoja wetu. Nina imani kila mtu ana hamasa kubwa kuelekea mchezo wa kesho na nguvu hiyo tuliopewa itatupa motisha kubwa. Alipoulizwa kuhusu uwezo wa mpinzani wao wanaoenda kucheza nao, alikuwa na haya ya kusema, akisema kuwa kesho tutacheza dhidi ya Namungo FC, timu ambayo hadi sasa imekuwa na msimu mzuri sana. Nafikiri kuwa wako nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi kuu. Mara nyingi wamekuwa wakishinda mechi zao za nyumbani, jambo linaloonyesha ubora wao. Kocha huyo aliongeza kuwa changamoto iliyopo ni ratiba yenye msongamano wa mechi, lakini kikosi chake kitaendelea kucheza mchezo mmoja baada ya mwingine kwa falsafa ile ile inayowajengea ushindani katika kila mchezo, akisema kuwa kesho tutakuwa ugenini dhidi ya Namungo, lakini tutacheza kwa falsafa ile ile tunaofuata katika kila mchezo. Mwisho wa siku tutafanya kila tuwezalo kupata alama tatu na kuendelea vizuri na safari yetu. Alipoulizwa kuhusu hali ya kikosi, alikuwa na haya ya kusema. Aliongea kuwa baadhi ya wachezaji wako nje ya kikosi kutokana na majeraha na changamoto za kiafya, akieleza kuwa Azizi Andabwile alipata majeraha madogo na anaendelea kufuatiliwa, hakuna tatizo kubwa. Kuhusu Edmund John, ana majeraha ya wiki iliyopita na huenda akarejea mazoezini hivi karibuni. Kuhusiana na Pacome Zouzoua, alipata maumivu baada ya kugongana na kipa katika mchezo uliopita. Kibwana na Mshery ni wagonjwa na hawakusafiri. Dube alikuwa na tatizo la kiafya wakati wa mazoezi. Mzize anaendelea vizuri chini ya uangalizi maalum kabla ya kurejea kikosini. Hata hivyo, wachezaji waliopo wanatarajiwa kutoa kila jitihada kuhakikisha timu inapata alama tatu muhimu. Mchezo huu unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa huku Young Africans Sports Club ikijitahidi kuendelea kuimarisha nafasi yake kwenye msimamo wa ligi kuu. Je, wewe kama shabiki wa Yanga una maoni gani juu ya mchezo huu? Dondosha comment yako hapo chini, usahau kulike, kushare na kusubscribe ili kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo.